Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Oi, oi, oi. Yes, wanavumbua TV. Leo ni siku nyingine tena ya kuandaa michezo na kusikiliza michezo, clip zile ambazo tumeziandaa baada ya kuonekana kwamba Simba walikuwa likizo kwa siku moja baada ya kichapo cha goli 3-0 goli walizofungwa na Raja Casablanca katika klabu bingwa Afrika. Ni siku nyingine tena tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndio Fabidigo katika Vumbua TV. Baada ya Simba kufungwa jana, Yanga wameshinda magoli 3-1 wakimpiga TP Mazembe, timu kubwa Afrika. Vile vile Simba, vile vile Yanga leo wamekuja na kushangilia baada ya kupewa hela zaidi ya milioni 31 ambazo zimechangiwa na wadau wengi pamoja na Samia Suluhu. Magoli matatu yale kwa milioni 5 5 imekuwa milioni 15, na zingine hizo zingine zilizofikia milioni 31 ni kulingana na mashabiki wa Yanga na wengineo waliojitokeza na kutoa hela ile zifika milioni 31. Ni zaidi ya kikombe cha Mapinduzi. Mambo makubwa ni kwamba Musonda pamoja na Fiston Mayele wamesema ya kwamba hatoki mtu, lazima wafike robo fainali. Maneno ya Fiston Mayele akihojiwa na Vumbua TV amesema kwamba ana uwezo wa kufanya maajabu ili aweze kuonekana kwamba yeye yupo Yanga na Yanga ni timu kubwa. Sasa atafanya kila liwezekanalo ili Yanga Sport Club wafike hatua ya robo fainali, pamoja na Musonda akaongea hivyo hivyo. Ni maneno mazuri ya kuaminisha wana Yanga kwamba waendelee kuwepo uwanjani na kuja uwanjani na kumiminika kwenye mechi za nyumbani ili mambo yaende vizuri. Pia wanavyokuwa ugenini wawe nao katika maombi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Ni hatua nyingine tena tunasema asante Yanga kwa kuifanya nchi yetu iko vizuri.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.